Mamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni na kusalimu salamu popote pale ulipo mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Karibu sana kunako MshikemshikeViwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tunaelekea viwanjani kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mimi ni Hassan Ahmed, karibu sana tuwe wote kutokea sasa mpaka tama ya MshikemshikeViwanjani. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo tumekuandalia tukianzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Uongozi wa klabu ya Yanga tayari umekamilisha kila kitu cha maandalizi kuelekea mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao utachezwa dhidi ya Al Hilal ya Sudan siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema mchezo huo ni muhimu kwa upande wao, kwani imepita miaka mingi kushindwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Mpaka sasa hivi kwa zaidi ya asilimia 90 maandalizi ya Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal yanakwenda vizuri. Kwenye issue za logistic tayari tumejiandaa vizuri kuwapokea wageni wetu ambao kwa taarifa zinasema wanaingia nchini siku ya kesho, na maandalizi yote ya kuwapokea tayari yameshafanywa vizuri. Hali ya kambi yetu mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote ya mchezaji ambaye amepata majeraha. Wachezaji wetu ambao walikuwa wamechelewa kuripoti kambini kama Aziz Ki tayari amewasili na amejiunga moja kwa moja na mazoezi ya timu. Kocha wetu Profesa Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze, wao hawana mengi zaidi ya ombi kwa mashabiki na wanachama Young Africans kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Tunatambua Young Africans ina rekodi isiyopendeza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuna miaka mingi hatujacheza group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tunaamini safari hii tunayo timu nzuri, tunao wachezaji wazuri, tunalo benchi la ufundi zuri ambalo linaweza kutupa heshima Young Africans, linaweza kutufanya Young Africans tukacheza group stage baada ya miaka 24. Tuna hiyo dhamira, tuna huo uwezo na tuna hiyo ari ya kuithibitishia Afrika ukubwa Young Africans kwa vitendo.
Baadhi ya wachezaji wakongwe wa timu ya Yanga wamesema wanaamini kikosi chao cha timu yao msimu huu kitafanya vizuri kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Hivyo wanawaomba wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha wanapata magoli ya mapema yatakayofanya mchezo kuwa mwepesi kwa upande wao.
Kwa hii timu tunaocheza nayo sio timu nyepesi. Nimeona alivyocheza na Simba, ni timu nzuri. Kwa hiyo ukicheza na timu nzuri, basi ujue nawe utafanya kitu kizuri, kwa sababu unajua huyu mtu sio wa kumbeza. Kwa hiyo nina imani kubwa mechi itakuwa ngumu na nzuri, lakini matokeo tutayapata. Kikubwa zaidi ni wale tuwafunge zaidi ya goli 2 au 3, ili tukienda kwao kidogo tupunguze nani fulani, lakini zidi ya matokeo mengine labda draw vipi, yote yanaweza kutokea kwa sababu mpira kuna kufungwa, kushinda na draw. Lakini kwa timu jinsi ninavyoiona ninavyocheza, nina imani kubwa tutapata ushindi.
Kutokana na ubora wa timu yetu, kwa kweli tunahitaji kuingia kwenye hatua inayofuata no matter what. Na ningeomba labda kwa upande wa wanachama, mashabiki wa Yanga, silaha yetu kubwa sasa hivi inabidi tuujaze uwanja. Tuujaze uwanja tunapokuwa, yani tupo wengi, tunapiga kelele, tunapiga ile vibe ile mwanzo mpaka mwisho, kuhamasisha wachezaji mpaka mwisho. Naamini kwamba tutapata mtaji mzuri wa magoli mengi na ambayo ataweza kutusaidia hata tukienda away. Nafikiri wao watakuwa kwa na mlima wa kuweza kuvuka tukiwa tumepata ushindi ambao ni mnono.
Yanga Afrika ya msimu huu ni timu nzuri, ina benchi la ufundi zuri na wachezaji wazuri. Kitu ambacho labda mimi kidogo ningetoa maoni yangu au ushauri wangu, inachotakiwa sasa hivi nadhani Profesa Nabi ajaribu kutengeneza wachezaji sasa hivi magoli yapatikane angalau katika kipindi cha kwanza, yapatikane magoli mengi. Manake ujue kipindi cha pili kwenye hizi game international inakuwa ni kipindi kifupi sana, yani katika dakika 45 mpira unaweza ukachezwa dakika 30 au 35 yani. Manake wageni muda mrefu wanakuwa wanapoteza muda. Sasa kama timu inakuwa inapata ushindi kwenye kipindi cha kwanza, inakuwa inaisaidia sana timu yani kupata magoli mengi zaidi. Angalau hata tutakapokwenda labda kwenye mechi ya marudiano tunakuwa tuna mtaji fulani yani.
Na wanasema uyonapo ambari zinduna haiko mbali. Mwanachama na mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji amewakumbusha wachezaji na benchi la ufundi kwa sasa rasmi ligi ya mabingwa Afrika ndio inaanza, hivyo wanapaswa kupambana kuhakikisha wanafuzu dhidi ya Primeiro de Agosto na kuingia hatua ya makundi.
Nasema kwanza wachezaji na viongozi upande wa ufundi waelewe kwamba ndio kwanza tunaanza. Ile mechi ya kwanza ambayo tumeshinda ilikuwa ni mechi ambayo hatuhesabu na haitakiwi kuhesabiwa. Kwa ajili kwenye raundi ya kwanza mara nyingi huwa timu zinakuwaga sio ngumu sana, ni timu kiasi. Lakini hapa ukiteleza tena, hatutaki kufanya kama mwaka jana kwamba umeteleza alafu unaingia kwenye shirikisho. Sisi sio timu ya kucheza shirikisho, sisi timu yetu ni kucheza klabu bingwa. Na sio mbaya kwamba shirikisho ni mashindano madogo, lakini hadhi ya Simba inatakiwa. Kwa hiyo focus yote iwe kushinda hiyo mechi. Na naomba wachezaji na mwalimu hakikishe kwamba tunashinda angalau hata kwa goli moja pale, lakini wakiweza kupata magoli mengi ndio akiba yako, lakini wasirudi kwa kufungwa. Kwa hiyo kila mtu ajue, hakikishe kwamba anaenda kule akatumwa kazi, sio tu wapenzi wa Simba lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Manake wanaposhinda na kufanya vizuri, basi sio jina la Simba peke yake linanyanyuka, jina la taifa linanyanyuka.
Katika hatua nyingine, Azim Dewji amekwenda mbali zaidi kuonyesha kumwamini kocha Juma Mgunda na kuomba uongozi wa Simba kama inawezekana wampatie mkataba wa kudumu, kwani tayari kocha huyo ameonyesha uwezo wake katika michezo 6 aliyoiongoza Simba.
Nataka niwakumbushe Watanzania kwamba kuna usemi unaosemwa kwamba nabii hakubaliki nyumbani. Sasa nilishasema siku za nyuma, narudia tena, viongozi wa Simba, huyu Mgunda ndio kocha ambayo anaweza akatusaidia. Huwa anasikia maneno mengine kwenye mtandao wanasema tunampa kipimo cha mechi tatu hizi mbili za Augusta na moja Yanga. Hakuna kitu kama hicho. Amesha prove kwamba yeye ni kocha mzuri na endelee, msimwekee masharti. Unaona? Kwani wakati tulikuwa na mzungu na sio huyu mchezaji, kulikuwa na kocha mzungu, kwani hatujafungwa na Yanga? Kwani hatujatolewa kwenye michuano ya Afrika? Si tumetolewa. Kwa hiyo tusiseme kwamba huyu tunampa kipimo. Huyu kipimo tulishampa, amesha faulu. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba waangalie upya ya kumpromote huyu awe kocha kamili, sio wa kukaimu.
Tunang'oa nanga rasmi Dar es Salaam moja kwa moja mpaka jijini Dodoma. Mashabiki wa timu ya Yanga mjini Dodoma wametamba kuwa timu yao haitaondolewa na Al Hilal ya Sudan katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwani wana kikosi bora ambacho kinaweza kufika mbali kwenye michuano hiyo. Allen Silveri anakuja na undani wa taarifa kamili.
Wanachama na mashabiki wa Yanga kutoka matawi manne tofauti wakikusanyika pamoja kwenye tawi la Airport wakijisajili ili kwenda Dar es Salaam kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu Lupaso.
Sasa hivi tunaenda klabu bingwa, nguvu zote tumeelekeza klabu bingwa. Iwe jua iwe mvua, tarehe 8 Al Hilal hatoki, yani hatoki.
Wale ni wachunga ngamia tu. Naamini tutawapiga dakika za mwanzoni na hata waamini. Yaani tutawapiga magoli mchomoko kama wametuibia mke wetu.
Muda mrefu hatujashiriki. Tuko na hapa watu wetu wanahangaika hangaika, wanarudi wanahangaika. Sisi break yetu ni finali.
Tutatoboa makundi. Iwe jua iwe mvua, tutatoboa makundi.
Viongozi wanaoratibu shughuli hiyo wanasema mabasi madogo aina ya Costa 6 yataelekea Dar es Salaam yakiwa na mashabiki kutoka jijini Dodoma.
Safari hii kama mkoa wa Dodoma tunaondoka na gari 6 kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam kuchukua pointi 3 kwa timu ya Hilal kutoka Sudani. Tuna timu nzuri, tuna kikosi bora, timu iliyosheheni kila idara.
Tuna imani kubwa sana mechi tunaimalizia mjini Dar es Salaam. Tunaomba viongozi wetu na wenyewe wapambane. Sisi mashabiki tunapambana kama unavyoona hivi mashabiki wote wa matawi tumekutana hapa kwa ajili ya hamasa ya kuondoka siku ya Ijumaa kuelekea mjini Dar es Salaam.
Tutawapiga kama ngoma. Hii ni kauli ya mashabiki wa Yanga kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na nyuma yangu kama unavyoona hapa wakihanikiza kile ambacho wanakusudia kwenda kukifanya katika mchezo wao wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Naam, taarifa hiyo ya Allen Silveri kutoka kule mkoani Dodoma inafikisha mapumziko mafupi. Endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed, huu ni MshikemshikeViwanjani. Bado tuko nawe papo tukiendelea kukupa taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Huko mkoani Tabora, mashabiki wa Yanga nao hawako nyuma, wamejipanga kuja Dar es Salaam kuishabikia timu yao ya Yanga pindi ambapo watavaana na Al Hilal kutoka kule Sudan katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kama tawi na kama mkoa tumejipanga kuhudhuria hiyo mechi. Kuna basi litaondoka hapa la watu 45, lakini wengine wataondoka kwa magari binafsi. Kwa hiyo tuko watu zaidi ya 50 kutoka Tabora tunakwenda kuhanikiza ushindi.
Hata ukiangalia kwenye mechi ambayo tumecheza na Ruvu Shooting tumepiga pasi zaidi ya 600 plus. Na katika pasi hizo pasi amezipiga Djigui Diarra pasi 45. Ameweka rekodi katika ligi ya NBC. Ndio kipa ambaye kapiga pasi nyingi za kwenda mbele.
Sisi kama Yanga tumejitafuta misimu mitatu minne iliyopita na sasa kila kitu kimekaa sawa ndani ya Yanga. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikiweke sawa hichi. Al Hilali wanajitafuta kama ambavyo tulikuwa tunajitafuta sisi wananchi, na mpaka muda huu wao wanaendelea kujitafuta, sisi tuko sawa sawa.
Yanga Bakuli ukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana, tusingeweza kufanya lolote. Angalia aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Ni wachezaji ambao leo hii wako hapa hapa Tanzania hawaonyeshi lolote zuri. Safari hii tuna kikosi, tuna timu ambayo mtaiona wenyewe. Sisi hatupigiki, tunapiga tu.
Kwa hatuna shida kabisa na kikosi chetu. Mungu awajalie, awape afya njema, awepushie maradhi mpaka tarehe 8 ili tuweze kuingia uwanjani, ili tuweze kuibuka na ushindi mzito, ili tuweze kusonga mbele kimataifa.
Sisi kama Yanga, nakumbuka mimi kwa sababu hata kipindi cha nyuma mechi ya Yanga tulicheza na wale Waarabu wenyewe, sasa achana hao wa Sudani, wa Misri wale tulicheza Taifa, tukatoka 1-1, tukaenda Dar es Salaam nani Misri, tukasimamisha shilingi, wakatuzidi kwa mbinu za penalti. Sasa huyu Msudani anakufa hapa na anakufa kwake, na tunarudi na ushindi kwa shangwe nyingi.
Wanachama wa chama cha mashindano ya mbio za magari mkoani Arusha wamesema wamepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha aliyekuwa rubani wa ndege ya shirika la ndege la Air Excel na mwenyekiti wa chama hicho Stephen Loy aliyefariki punde tu mara baada ya kutua katika uwanja wa mkoani Tabora.
Taarifa za awali zinasema sababu ya kifo cha Stephen Lohai ni mshtuko wa moyo kabla ya kutua kwenye kiwanja cha ndege cha Tabora. Kituo hiki kimefika nyumbani kwa marehemu Stephen Lohai eneo la Kiserian Moshono, Arusha, na kukutana na waombolezaji wakiwemo wanachama wenzake wa klabu ya Arusha Motorsport ambao wamemtaja Stephen kama mwanamichezo halisi ambaye ameacha pengo kubwa kwenye tasnia ya mbio za magari na pikipiki.
Alikuwa ni dereva mahiri sana, na kipindi kile alikuwa anatumia gari ya kawaida tu, lakini times ambazo alikuwa ana set zilikuwa ni hatari kabisa, akiwapiga muda hata watu wenye vyombo vizuri zaidi. Nafikiri pengine umahiri wake ulitoka kwenye background yake ya pikipiki, sababu pia watu walio wengi hawajui Captain naye ni mahiri kweli kwenye pikipiki.
Kwa hiyo ni pigo kubwa sana tumelipata sisi familia ya mbio za magari Tanzania kwa kumpoteza mwenyekiti wetu wa chama cha mbio za magari Arusha na pia veteran driver na mwanamichezo kwa ujumla. Alikuwa ni kaka, alikuwa ni mwenyekiti, alikuwa ni kila kitu kwetu sisi ambao ametulea.
Kwa ujumla, Steve Lohai ni mtu mmoja poa sana. Yani very very generous, yani anasaidia kila mtu yoyote, anasikiliza, anakupa wosia au anakupa nini ufanye.
Ni baba ambaye.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama amelitaka Shirikisho la Michezo, Wizara na Idara Serikalini SHIMIWI kuona namna ya kushirikisha watu wenye ulemavu kutoka taasisi hiyo ili na wao waweze kushiriki mashindano hayo. Waziri Mhagama ametoa kauli hiyo huko mkoani Tanga wakati akizindua mashindano ya SHIMIWI kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mariam Shedafa Jengata.
Hayo ya Shirikisho la Michezo ya Wizara na Idara za Serikali SHIMIWI yameanza kurindima tangu Oktoba mosi mwaka huu kwa kushirikisha timu 64.
Kuna haja pia kuunda timu za watu wenye ulemavu kutoka katika taasisi zetu za umma na wao wapate fursa ya kushiriki katika mashindano haya. Lakini vile vile wigo wa michezo upanuliwe na kuongezwa aina nyingine ya michezo ambayo haifanyiki kama vile yoga na michezo mingine.
Tuwahakikishie Watanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tupo kazini, tunaendelea na tunakuja na mtaa kwa mtaa, na tuko katika hatua za mwisho kuhakikisha vifaa vya michezo vinapatikana.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga inatufikisha mwisho wa MshikemshikeViwanjani siku ya leo. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.